Ni baada ya uuzaji wa madawa ya kulevya kuweza kujichanganya kumteka mtoto mdogo ambaye alikuwa ni rafiki pekee wa bwana mmoja asiyefahamika ambaye rekodi zake hata maskari polisi walikuwa hawana, lakini maskari polisi waliweza kushangazwa kwa uwezo mkubwa wa bwana huyu wa kupambana pindi alipokuwa katika harakati za kumwokoa mtoto yule. Je, bwana huyu ni nani? Na je, atafanikiwa kumwokoa rafiki yake kabla ya viungo kuweza kutolewa na kuuzwa? Filamu inakwenda kwa jina la The Man from Nowhere na kuna spoilers kama zote. Karibu, lakini usisahau kusubscribe na kushare video hii. Annyeonghaseyo. Tausika, kijana mpole, mtulivu, sio mwongeaji, anaishi katika uswahili wa Seoul nchini Korea Kusini, na pia ni mmiliki wa kibanda kidogo katika huu uswahili. Hana rafiki yoyote japokuwa mtoto mdogo anayekwenda kwa jina la Somi. Somi ambaye alikuwa anaishi na mama yake anakwenda kwa jina la Hyunjong. Hyunjong ambaye alikuwa ni densa katika klabu za usiku, lakini pia alikuwa addicted na madawa ya kulevya. Hyunjong safari moja baada ya kushawishiwa na mpenzi wake dili la kwenda kuiba madawa ya kulevya katika sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi, na Hyunjong baada ya kufanya kazi ile aliweza kuficha madawa yale ya kulevya katika begi la kamera na kisha kupeleka begi lile kwa mtaalamu Tausika ambaye kazi yake ilikuwa ni kuhifadhi vitu kama vile. Na baada ya kitendo hiki, taarifa zikamfikia mkuu wa madawa ya kulevya anayekwenda kwa jina la Myang. Na Myang akaweza kuwapa kazi vijana wake wawili ambaye alikuwa ni Mansuk pamoja na Jonsuk. Watu hawa walikuwa ni ndugu, na hivyo waliweza kupewa kazi hii ya kwenda kuchukua yale madawa ya kulevya na kuyarudisha kwa huyu mtaalamu. Jansuk alifanya kazi ya kupeleleza ni wapi anapoishi Yojong, na pindi alipofika aliweza kumtesa mbele ya mwanaye Soming na hivyo kulazimisha kueleza ni wapi alipoweka madawa yale ya kulevya. Lakini chawa wawili wa Jonsuk waliweza kwenda katika nyumba ya Tausika na kufika pale, lakini pindi walipofika pale ilikuwa ni rahisi kwa mtu huyu kuwakalisha, na ndipo Dochi akampigia Jansuk na kumweleza hali iliyotokea pale. Lakini Jonsuk baada ya kuangalia aliweza kuelewa ya kwamba mtaalamu Tausika anampenda Soming, na ndipo Jonsuk akaweza kumteka Soming na hivyo kumforce mtaalamu wetu Tausika aweze kupeleka madawa yale ya kulevya kwa Myong. Na pindi mtaalamu wetu alipofanya vile, Mansuk aliweza kutoa taarifa kwa maskari polisi, na hivyo maskari polisi waliweza kufika katika nyumba ya Myong, lakini Myong alifanikiwa kutoroka. Lakini Tausika alikamatwa, na wakati anakamatwa aliweza kushangazwa baada ya kuona mwili wa Hyunjong, mama wa Soming, katika ile gari ambayo aliitumia kupeleka madawa ya kulevya. Hakika mwili huu ulikuwa umefanyiwa vibaya, kwani alikuwa umefanyiwa operation ambayo alikuwa hajaiona na viungo vyote vya mwili vilikuwa vimetolewa. Na kwa kitendo hiki Tausika kiliweza kumshangaza, na ndipo maskari walipata nafasi ya kumkamata Tausika. Pindi Tausika alipofika katika kituo cha polisi, aliweza kutoroka katika kituo hiki, lakini akawacha maskari midomo wazi baada ya kushangaa uwezo mkubwa wa kupiganaji wa mtu huyu, kwani aliweza kutumia dakika chache tu kuweza kuwakalisha kundi kubwa la mapolisi na kisha kupotea. Na kwa mshangao huu, maskari polisi wakaanza upelelezi wa kumpeleleza Mr. Tausika, na pindi walipopeleleza waliweza kugundua ya kwamba mtu huyu zamani alikuwa ni komando katika jeshi la nchini Korea, lakini aliweza kuachana nayo kazi ile baada ya kupata majeruhi katika ajali ya gari na mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito baada ya kuuliwa na mtu wa kukodiwa. Tausika baada ya kutoka katika kituo cha polisi alianza kazi ya kuwafuatilia kina Jonsuk kwa kutrack simu ambayo alipigiwa na mtaalamu Jonsuk. Na kwa hatua ya kwanza aliweza kumtrack Duchi ambaye alimkuta katika klabu moja ya usiku, na pindi alipomkuta aliweza kumweka katika kibano na kumweleza ni wapi walipo Jonsuk na pamoja na ndugu yake. Lakini wakati anaendelea vile, aliweza kuingia mtaalamu mmoja anayekwenda kwa jina la Ramroan na kisha kuanza kurusha risasi huku na kule, ambapo katika hatua hizi aliweza kumuua Dochi. Na baada ya pale watu hawa wawili waliweza kuzichapa, na katika harakati za kuzichapa kwa watu hawa wawili, Tausika aliweza kupigwa risasi Na baada ya kupigwa risasi aliweza kwenda kumtafuta rafiki yake wa zamani, ambapo walipofika pale rafiki yake huyu aliweza kumfanyia operation ya kutoa risasi katika mwili wake, na baada ya Tausika kupona aliweza kumuomba rafiki yake huyu aweze kumsaidia bunduki, na baada ya mtaalamu wetu Tausika kupewa bunduki na rafiki yake, aliweza kurudi katika mji ili kuendelea harakati za kumtafuta binti Soming. Tausika pindi aliporudi mjini aliweza kwenda katika kiwanda kimoja ambacho kilikuwa kinazalisha madawa ya kulevya, na pindi alipofika kule aliweza kuokoa kundi kubwa la watoto ambao walikuwa wanafanyishwa kazi kitumwa, na katika harakati hizi aliweza kufanikiwa kumuua Jonsuk, na hivyo kazi ikabaki kumtafuta kaka mkubwa anayekwenda kwa jina la Mansuk. Na hivyo mtaalam Tausik aliweza kuelekea katika makao ya Mansuk, ambapo huku kulikuwa kuna genge kubwa, lakini pia kulikuwa kuna mtaalam Lamroani ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu Tausika. Na baada ya Tausika kufika pale, Mansuk aliweza kumwambia ya kwamba mtoto Soming ashamuua na hivyo asihangaike, kwani juhudi zake zitakuwa hazina matunda. Na ndipo Mansuk akaweza kumrushia chombo ambacho ndani yake kunasemekana ndipo yalipohifadhiwa macho ya binti Soming. Na Mansuki kwa madharau akaweza kuuliza basi ni kipi kilichotokea kwa kaka yake Jansuk. Na kwa hasira mtaalamu wetu Tausika aliweza kuua genge zima ikiwemo Lamroani pamoja na Mansuk. Na baada ya pale Tausika akaona maisha yake hayana thamani, hivyo akawa anahitaji kujiua kwa sababu ya kujilaumu pamoja na machafu yaliweza kumtokea hapo nyuma, lakini pia aliona kama vile ameweza kumtenga binti Soming. Lakini pindi alipokuwa na harakati hizo za kujilaumu na kutaka kujiua, binti Soming anafika kutokea katika upande wa kiza. Kumbe aliweza kusaidiwa na mtaalamu Lamroani, kwani alimhurumia binti huyu na kumwona mtu ambaye astahili kuuliwa. Na lile jicho ambalo lilikuwa katika chombo alilopewa mtaalamu wetu lilikuwa ni jicho la daktari ambaye alikuwa anahusika kwa kufanyia operation watu katika genge la kina Lamroani. Na baada ya pale polisi waliweza kumkamata Tausika, lakini wakati wanampeleka katika kituo cha polisi waliweza kuwaendesha wote Tausika na Soming katika gari moja. Na pindi wakati wanaenda, binti Soming aliweza kulala, na wakati alipokuwa amelala, Tausika aliweza kuwaomba maskari polisi kama wanaweza kumpitisha katika kiduka fulani, na pindi polisi walipokubali aliweza kwenda, na baada ya kufika pale aliweza kumnunulia binti Soming kibegi cha mgongoni, lakini pia aliweza kumnunulia vifaa vya shule, na pia akamwambia binti yule kuanzia sasa atabaki peke yake, kwani yeye anakamatwa na maskari polisi. Lakini kabla mtaalamu wetu kuondoka, aliweza kumwomba Soming aweze kumkumbatia, na pindi watu hawa walipokumbatiana, kila mmoja machozi yalimdondoka.